Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya Matawi ya mwaka C katika mwaka wa Kanisa. Wazo kuu likiwa mateso ya Kristo yatuimarishe katika imani yetu. Somo litakalotuongoza katika tafakari yetu linatoka kutoka Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 14 hadi ya 23 na ile ya 56. Wapendwa taifa la Mungu, tangu Jumatano ya Majivu tumetayarisha mioyo yetu kwa kusali, kufunga na kufanya bidii kutenda yaliyo mema. Leo pamoja na kanisa zima tunaanza rasmi kukumbuka lile fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana aliingia katika mji wa Yerusalemu apate kulitimiza fumbo hilo. Kwa hiyo tumfuate Bwana wetu Yesu Kristo tukikumbuka kwa imani kuu na uchaji kuingia kwake Yerusalemu. Nasi baada ya kushiriki msalaba wake kwa neema yake, tushiriki pia ufufuko wake. Wapendwa taifa la Mungu, Dominika ya leo tunaadhimisha matukio msingi mawili. Tukio la kwanza ni mashangilio ya kuingia kwa shangwe Bwana wetu Yesu Kristo katika mji wa Yerusalemu, na tukio la pili ni kutafakari kwa kina na kuanza rasmi safari ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Matukio haya mawili ndiyo yanayotoa sura ya Dominika ya leo na kutupatia majina makuu mawili, yaani Dominika ya Matawi au Dominika ya Mateso. Wapendwa taifa la Mungu, tukio hili la Bwana wetu Yesu Kristo kuingia kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu linaambatana na furaha ya watu waliochukua matawi na kutandika nguo zao huku wakimshangilia Bwana wetu Yesu Kristo na wakimtangaza kuwa yeye ndiye Masiha. Walichukua matawi kama ishara ya ushindi na matumaini kwa Masiha. Kundi hili linalomshangilia Yesu ni la wanyonge, yaani watu duni na wenye kipato cha chini. Watu hawa duni wanafanya mji wote wa Yerusalemu utikisike kwa ndelemo na vifijo. Hivyo inaamsha kelele na hasira kwa makuhani, Mafarisayo na waandishi. Haya yote yanapelekea kwa kuanza mikakati ya kumkamata Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule ule. Kwa nini wanamkamata Yesu usiku na kutoa hukumu upesi? Makuhani na Mafarisayo wanafanya mambo haya yote usiku wakiogopa kundi lile la watu waliokuwa wakimshangilia Yesu na wanaomwamini Yesu kwamba ni mfalme na Masiha wasije kuanzisha fujo. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha ya kawaida mateso yanapewa muono hasi na potofu, na watu hujitahidi kuzuia mateso kwa gharama zozote zile, kwa kuua, kwa kuchafua majina ya watu, kuingia imani za kishirikina na hata kuikana imani yao. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yabadili muono huu hasi na potofu juu ya mateso, kwani Yesu hatishwi na chochote. Anakwenda Yerusalemu huku akijua itampasa kukamatwa na kuteswa ili atukomboe mimi na wewe wa dhambi.
Yesu anajua kwa hakika kwamba thamani ya roho zetu, ndiyo maana kuteswa, kutemewa mate, kupigwa mijeledi na kuchomwa ubavu kwake haikuwa kitu, isipokuwa roho yangu mimi na wewe kupona. Kwa upendo wake kwetu ameamua kuacha utukufu na kuishi maisha duni ili atukomboe kupitia njia hii ya mateso. Waraka rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 7. Wapendwa familia ya Mungu, tujiulize mimi na wewe, tunayatazamaje mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo? Je, ni upuuzi au ni kikwazo kwa imani yetu? La hasha. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo ni ushindi dhidi ya mahangaiko, woga na mashaka mbalimbali ya maisha yetu. Kwa hakika mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yanaimarisha na kuchochea imani yetu, hasa tukikumbuka kuwa hakuna utukufu pasipo mateso. Mateso na utukufu vinaambatana pamoja. Kama Kristo asingefufuka baada ya mateso na kifo chake, basi imani yetu ingekuwa bure, nasi tungekuwa watu wa kusikitikiwa kwa kupoteza muda. Vivyo hivyo nasi kwa imani hiyo hiyo tunashiriki mateso, kifo na ufufuko wake kwa kupitia sakramenti ya ubatizo. Wapendwa taifa la Mungu, somo tulilosikia hivi punde kama lilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 22 aya ya 14 hadi ya 23 na ile ya 56, tunafundishwa kwamba Yesu Kristo katika hali ya kujinyenyekeza ameendelea kukaa kwetu katika maumbo ya mkate na divai, yaani Ekaristi Takatifu, ambayo yeye mwenyewe aliiadhimisha muda mfupi kabla ya kukamatwa kwake. Vivyo hivyo nasi anatuamuru kuyaadhimisha mafumbo haya matakatifu kwa imani na unyenyekevu mkubwa na kuyashiriki vema pale tunapokuwa tumezitakasa roho zetu kwa kupitia sakramenti ya kitubio. Wapendwa taifa la Mungu, tumwombe Mungu atujalie moyo thabiti na wa ujasiri wa kuyapokea mateso kama Kristo alivyoyapokea. Na haya yanawezekana tu pale tutakapodumu katika kusali, kutenda mema na kumtumainia Mungu anayemwezesha mwanadamu katika yote yaliyo mema. Tafakari hii imetolewa kwenu nami Frateli Julius Soteri, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mwaka wa 4 wa teolojia, kutoka Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.